Waman yasi llaha wa rasulahu wa yataadda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Tunaondokea leo kwenye aya nambari 13 katika sura yetu hii ya 4. Aya tulizopita zilikuwa zinazungumzia mgawanyo wa mafungu ya mirathi, na leo Allah anasisitiza, anahitimisha aya hizo kwa kusema tilka hududullahi, hiyo ndo mipaka ya Allah. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote anayemtii Allah na mtume wake, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, atamuingiza kwenye pepo yenye kupita mito chini yake, na huko peponi wataishi milele wenye kumtii Allah na mtume wake. Kwa hiyo maelekezo hayo yako kwenu, yanahitaji yafanyiwe kazi. Nyinyi kuishi hivyo ndo kumtii Mola wenu aliyekupeni utaratibu huo. Watakaofuata watapata pepo inayopita mito chini yake. Wadhalika alfawzu alazim, na lengo kuu au mafanikio tosha kwa mtu mumin hapa duniani ni huko kupata pepo. Lakini kinyume chake kwa atakayekataa, waman yasi llaha wa rasulahu, yoyote kati yenu atakayemuasi Allah na mtume wake. Hiyo ya juu nambari 13 ni kwa watakaotii wakafata maagizo haya wataingia peponi. Lakini watakaoasi wakayakataa maagizo haya, wayataadda hududahu, na wakakengeuka na kukiuka mipaka ya Allah, yudkhilhu nara, atakayefanya hivyo kati yenu Allah atamuingiza motoni, khalidan fiha, akiingizwa huko motoni anakaa milele. Walahu adhabu muhinun, pamoja na kuwa yuko motoni, humo ndani ya moto mna adhabu nyingine mbalimbali za kumfanya awe mnyonge, dhaifu. Kwa hiyo wewe ni kukubali au kukataa, na lolote utakalojiamulia matokeo yake ndo hayo hapo. Kuna maneno ambayo ameyasimulia sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu. Anasema Abi Huraira akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna Allaha farada faraida, hakika Allah ametufaradhishia faradhi nyingi. Faradhi lile agizo ambalo kasema hili lazima mutekeleze. Kwa hiyo Allah ametufaradhishia faradhi zake nyingi. Yeye Mtume ndo katufikishia ujumbe huo, alafu anarakiz kwa kusema fala tudayuha, msizinyongeshe faradhi za Allah. Inna Allaha farada faraida fala tudayuha, Allah amefaradhisha kwetu faradhi zake nyingi, msizinyongeshe, bimaana kwa kuacha kuzitendea haki yake. Ikawa faradhi ipo, lakini kwenu nyie mkaona hii si faradhi. Ni sawa sawa tukiitekeleza na tusipoitekeleza, mkaipoteza ile faradhi aliyoifaradhisha Allah. Mtume aliyetumwa kwetu katukataza, kasema msifanye hivyo. Kwa hiyo Allah ndiye aliyefaradhisha na kamtuma mtume wake atufikishie sisi hizo faradhi zake. Ukimtii huyu mtume ndo umemtii aliyemtuma mtume huyu. Ndo maana Allah akaambatisha hapo, waman yuti'llaha wa rasulahu, yoyote atakayemtii Allah na mtume wake. Maana huwezi kumtii Allah pasi na kumtii huyu aliyetumwa kukufahamisha wewe namna ya kumtii huyo Allah. Kwa hiyo mtume anasema inna Allaha tabaraka wa taala faradha faraidha, Allah aliyetukuka na mwenye cheo cha juu amefaradhisha kwetu faradhi nyingi. Fala tudayuha, Basi enyi waumini, musizidhalilishe faradhi za Allah kwa kuzipotezea haki yake. Hampaswi kufanya hivyo. Wa hadda hududa, na pia Allah ameweka mipaka, katuwekea mipaka mingi. Hata kwenye historia zetu za maisha ya utoto, tukikerana, kitoleana ndaro, basi mtu mmoja anamchorea mwenzake mstari, uvuke huo kama wewe mwanamme. Japo yeye mwenyewe kupigana hawezi, lakini ile ndaro, uvuke huo uone. Sasa Allah hatanii wala hatoi ndaro, kaweka mipaka yake, na Mtume akatufikishia hilo kwamba Allah kwenye maisha yenu ya kawaida kakuwekeeni limit kwenye mambo. Hili mwisho wenu hapa, msivuke huku, msifanye hivi. Maana mipaka ya Allah ni restrictions alizoweka kwetu au prohibitions. Nimekataza hili, nimekataza hili, nimekataza hili, sitaki hili, sitaki hili. Ndo kuwekewa wewe mpaka. Usijifikirie uko huru kufanya kila unaloweza kufanya, kila linalowezekana. Yanayowezekanwa ni mengi, lakini umewekewa mpaka, waambiwa hili mwisho wako hapa, huku usivuke, usije ukafanya hili. Kwa hiyo Allah kaweka mipaka yake mingi kwenye utaratibu wetu mzima wa maisha ya mpito ya hapa duniani. Mtume akatwambia, fala ta'taduha, enyi waumini, tafadhalini musiikiuke mipaka ya Allah. Pale ulipochorewa uishie hapo, ndo uishie hapo. Kukiuka mpaka ni kuvuka eneo uliloruhusiwa ukenda kwenye eneo ulilokuwa hujaruhusiwa. Yaani wewe umevuka mpaka, umekwenda kwenye eneo ambalo unatafuta ugomvi. Kwa hiyo Mtume na hili ametukataza, ametuambia Allah kaweka mipaka yake, fala ta'taduha, enyi waumini msiikiuke mipaka ya Allah. Ridhikeni na yale mliopangiwa, mlioruhusiwa, mlioridhiwa, msifanye zaidi ya hivyo. Tatu, kwenye hadithi hiyo Mtume akasema wa harrama ashiyaa, na Allah ameharamisha mambo mengi, kasema haramu. Fala tantahkuha, basi enyi waumini, haya ya haramu musiyatafutie njia au namna ya kuyahalalisha. La tantahkuha inatokana na neno intikahi. Intikahi ni kujipa wewe shughuli, ukajituma, ukauliza hili kwa nini Allah kaharamisha? Hili kaharamisha kwa sababu hii hapa. Sasa tukiiondoa hii sababu, ule uharamu utakuwa haupo tena, tunaweza tukalitumia, litakuwa halali sasa. Kwa hiyo binadamu itakuwa kamzidi muumba wake kwa elimu, kwa hikma. Muumba kashindwa kuondosha sababu ya uharamu wa jambo, kiumbe anaweza. Ndo maana yake, itakuja picha hiyo. Kwa hiyo lililokuwa limeambiwa haramu, nyinyi binafsi mnatakiwa mulitambue hivyo kuwa hili ni haramu, musilipekue kutaka kutafuta uwezekano wa kuliondolea uharamu wake. Lilokuwa haramu libakie haramu, libakie hivyo, muliheshimu. Na nne, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasakata an ashiyaa, alafu Allah huyo huyo ameyanyamazia kimya mambo mengi. Sakata bimaana yako mambo mengi yanazuka katika maisha yetu ya kila siku, tunakabiliana nayo, lakini Allah hakuyaspecify kuwa yako upande wa halali au yako upande wa haramu. Kayanyamazia kimya, bimaana hata nyinyi mkitakiwa muyaweke upande gani mtashindwa kuyaweka. Sakata an ashya, Allah mambo mengi ameyanyamazia, hajayaweka kwenye orodha ya kulia wala kwenye orodha ya kushoto. Rahmatan bikum ghaira nisyani, hayo aliyoyawacha ni kwa ajili ya kukuhurumieni, ni rehema yake kwenu, si kwa sababu kayasahau au hayajui. Sakata an ashiyaa Kuna mambo mengi Allah ameyanyamazia kimya, rahmatan bikum, kwa ajili ya kuhurumieni, ni rehema kwenu, yaliyonyamaziwa ni rehema kwenu. Ghaira nisyanin, si kwa sababu Allah kayasahau. Allah hasahau kitu wala hajingikiwi na kitu. Kwa hiyo haya ambayo kayanyamazia kimya, fala tabhathu anha, msiyafanyie utafiti, mkataka na nyinyi muparticipate katika ugavi au katika gradification, kuyagradify mambo, hili la huku, hili la huku, hili la juu, hili la kati, yaliyokuwa yamenyamaziwa kimya, na ninyi yanyamazieni kimya vivyo hivyo. Rahmatan bikum, haya ni rehma kwenu. Yani Allah amesema qul law kana albahru midadan likalimati rabbi, ewe Mtume waambie watu, lau kama ingelikuwa bahari zilizopo juu ya ardhi ndo wino ambao ungepaswa kuandikia maneno ya Mola wangu, sab'atu abhurin, bahari kama hizi zingejazwa mara saba, ma nafidat kalimatullah, maneno ya Allah yasingemalizika kuandikwa. Akizungumza Allah bahari, anamaanisha maji yote yaliyopo juu ya uso wa ardhi, ya chumvi na ya baridi. Kwa hiyo mito yote, bahari zote, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, maziwa yote na bahari ndogo ndogo hizo, Red Sea, Mediterranean Sea na nyinginezo, bahari, maji yote yaliyo juu ya ardhi, angeamua Allah ayafanye ndiyo wino. Halafu wino huu unaandika maneno alionayo Allah, muongozo wake kwa viumbe wake. Basi na kuna aya nyingine amesema, na miti iliyopo juu ya ardhi, miti ambayo imeota juu ya ardhi ingelifanywa ndo kalamu. Tangu hapo ulipoanza ulimwengu miti ipo, inakufa inazaliwa. Sasa hii miti ingelichongwa kalamu, wakapewa waandishi, wino ni maji yaliyopo juu ya ardhi, watumie wino huu kwa kalamu zao wayaandike maneno ya Allah. Basi anasema sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah, bahari zingelikauka mara saba, maji yaliyopo sasa hivi yangekauka yakajazwa tena kama haya, yakatumiwa kuandikiwa mpaka yangekauka, yangeisha, yajazwe tena, yangejazwa mara saba, na maneno ya Allah bado hayajaisha kuandikwa. Sasa ingelikuwa tumepewa kitabu chenye ukubwa kama huo, kwa udhaifu wetu sisi wa kibinadamu, tungewezaje kumanage kukihifadhi kitabu hicho na kuyafanyia kazi maagizo yake yote? Mnafahamu? Lakini kwa hiyo kaweka kitabu chenye juzuu 30, kina aya, kina sura 114, hicho hicho watu hawakijui, hawafahamu hata kilichomo ndani yake. Kwa hiyo alivyosema rahmatan bikum, kule kuwa kuna mambo mengine hayajaandikwa ni rehema kwenu. Hichi kiduchu mlichopewa ndo saizi yenu, basi msikidharau, nufaikeni nacho. Sura hizo 114, mwingine haijui hata moja, hata hiyo alhamdu haijui, ambayo ndo inatakiwa itumike kwenye swala saa zote. Sasa kila kitu angekiandika ingekuwa ni mzigo kwetu, lakini inatosha vya halali kuwa vimebainishwa na vya haramu vimebainishwa kwa kiasi ya haja yenu kwa sasa vinatosha. Alivyovinyamazia kimya ni kwa sababu ya rehema kwenu, fala tabhathu anha. Kwa hiyo na hivi vilivyonyamaziwa kimya, msijipe shughuli ya kujituma kufanya tafiti, kutaka lazima mfahamu kwamba mlivyoambiwa halali vinatosha nyie kujua na mlivyoambiwa haramu vinatosha nyie kujua.
Na muongozo mliopewa unatosha kwa mazingira ya maisha yenu ya muda. Sasa tena msijipe shughuli mkajiongezea mizigo mingine ambayo haiwahusu. Kwa hivyo aya hizi mbili, aya ya 10 na 11, aya ya 11 na 12, maana ya 10 ni onyo, anayekula mali ya yatima kwa kudhulumu anakula moto, na siku ya kurudi kwa Mola wake anaingizwa motoni. Lakini 11 na 12 ndo zimezungumzia mgawanyo wa mirathi. Akifa mwenye kufa, alichokiwacha katika mali aliyokuwa anamiliki kinagawiwa kwa mgawanyo uliopangwa hapa, si kama mnavyotaka nyinyi, kama hivi mlivyopangiwa. Kwa kusisitiza hilo ndo Allah anasema tilka hududullah. Kama mnakuta maagizo ya Allah, msikiuke mipaka ya Allah. Basi anasema kama mnataka kuifahamu mipaka yake ndo hii. Hichi alichokupangieni, sitaki hichi nataka hichi, hiyo ndo mipaka yake. Tilka hududullahi, hiyo ndo mipaka ya Allah. Kakuwekeeni limit ya matamanio yenu, hamko huru kufanya kila mnalotamani au kila linalowezekana. Kwa hiyo wale wenye kudeal na possibilities wafahamu kuna mipaka. Waman yutii llaha wa rasulahu, na yoyote kati yenu atakayekuwa ni mtiifu akakubali kutekeleza maagizo ya Allah kama alivyokuja nayo mtume wake, yudkhilhu jannatin, mtu huyo Allah atamuingiza peponi, tajri min tahtiha al-anharu, pepo inapita mito chini yake, khalidina fiha, wakiingia peponi wataishi huko milele. Wadhalika alfawzu alazim, na hayo ndo yale mafanikio makubwa yanayolengwa na kila mtu anayetaka mafanikio. Yupo duniani lakini ana hakika anaondoka, anakokwenda nako kuna maisha, lakini maisha ya huko yanatayarishwa hapa. Kwa hiyo wale wanaotaka mafanikio ya huko waheshimu mipaka ya Allah, watafanikiwa na kuingia peponi ndiyo mafanikio makuu. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote kati yenu atakayemuasi Allah na mtume wake. Kuasi ni kinyume cha taa. Man yuti aliyuti, wa man yasi aliyasi. Man yuti kakubali maagizo, man yasi kayakataa. Kwa hiyo waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote kati yenu atakayemuasi Allah na mtume wake, kaagizwa vingine anafanya vingine. Wayataadda hududahu, alafu kwa maksudi akaikiuka mipaka yake Allah. Yoyote anayeasi alafu akakiuka mpaka, kaambiwa mwisho hapo, anasema na huko nitakuja na kule nitakwenda, kakiuka mipaka ya Allah. Mtu kama huyo yudkhilhu nara, Allah atamuingiza motoni, maana kajiingiza katika ugomvi asiyouweza. Khalidan fiha, na yeye akiingia motoni aliyeasi atakaa milele. Walahu adhabu muhin, pamoja na kuwa yuko motoni atapata na adhabu nyingine huko huko motoni, adhabu za kumdhalilisha. Tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatavyo. Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Ai, maana yake tilka alahkamu almadhkura, hizi hukumu mlizotajiwa mlizoelekezwa hapo kwenye aya hizi, sharaiullah, hizo ni sheria za Allah zimeshushwa kwenu, muishi kwa kuziheshimu sheria hizo, maisha yenu yaambatane na maagizo hayo. Allati, sharia za Allah ambazo haddaha liibadihi, ameziweka kwa ajili ya waja wake. Tunaambiwa sharia inawadhibiti watu wafuate utaratibu, wasiofuata utaratibu ndo wamevunja sharia.
Wamekiuka mpaka. Kwa hiyo Allah maisha yetu ya duniani kayawekea utaratibu. Watu wana matamanio ndio, lakini kasema atakayeiba mkateni mkono wake, awe mwanamme au mwanamke. Kuiba ni kosa, ili kuwaonyesha wengine na huyu muhusika kwamba alichotenda ni kosa, lazima apewe adhabu. Maana kama hakuna adhabu, kufanya jinai kuna mvuto katika nafsi. Ndio kama tulivyosema, ya motoni yana mvuto. Kwa hiyo atazoea huyu mtu, leo kafanya hakuna neno, na kesho atafanya, na mtondogoo atafanya. Lakini kama kuna adabu au adhabu, itakuwa ni kitu kinachowazuia watu. Lapa wakinikamata nimeiba, wananikata mkono; wakinikamata nimeua, wataniua na mimi. Tumesoma katika Suratul Baqara, inna lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, mmepewa sharia ya kulipiza kisasi cha mauaji, anayeua na yeye auawe. Kama ingelikuwa hii sheria haipo, mbona kuna watu mauaji ndo hobi yao, kama anavyoua panya tu au anavyochinja mbuzi wa kitoweo, anaua na binadamu mwenzake hivyo hivyo. Sasa kaua leo, hakuna lolote alilofanya, na kesho atamkuta mwingine kamkera kidogo, ataambia nitakufanya kama nilivyomfanya fulani, atamfanyia kweli. Sasa akizoea tabia hii, maisha ya watu wengine yako hatarini. Amani kwenye jamii aliyo mtu huyu itatoweka, watu wataishi kwa hofu. Lakini muondoeni, maadamu yeye kamuondoa mtu, kaondoa nafsi na yake iondolewe. Yeye kwa kutekelezwa sheria hii ambayo ni katika hududullahi, itakuwa yeye kama katubu ndo toba yake hiyo. Kama kajuta baada ya kufanya kosa, hukumu atakayopewa ndo toba yake. Kesi hii mbele ya Allah itakuwa imeisha, kwa sababu aliyeweka sharia ndiye ambaye tunaenda kukutana naye, atakwenda kutuhukumu tena. Kama mtu kahukumiwa hapa duniani kwa sharia ya Allah Rahmani, hiyo kesi imekwisha. Kwa hiyo pia ni rehema kwake kuhukumiwa na akaheshimu akakubali hukumu hiyo. Lakini kama kaua, bora mfungeni tu miaka 30. Baada ya miaka 30 au kabla ya kutimia, anakuja kiongozi mwingine anasema nimetoa msamaha kwa wafungwa wote wenye kifungo cha zaidi ya miaka 30, basi nimewapunguzia miaka 10, watatumikia 20. Kuna na discount nyingine, unatahamaki kakaa jela kidogo alafu katoka, akirudi anafanya kuliko vile. Maana jela keshaizoea, anasema mimi hunitishii jela, mimi kuna sahani yangu kule. Lakini kaweka sharia Allah, hii ndo ina manage maisha yenu, mtapata maisha. Muuaji na yeye auawe, sio muuaji ndo aonewe huruma. Wale wanaouawa kwa kudhulumiwa, ina maana hawaonewi huruma. Sema sheria hii mbaya iondoshwe, lakini muuaji anaendelea kuua na wengine, anabadilisha skills tu za mauaji na anajitahidi kuchukua tahadhari asionekane, asijulikane, asiingie hatiani. Mauaji, vifo vya ajabu ajabu vinatokea, alafu inasemwa watu wasiojulikana wameua. Kwa hiyo alichokipanga Allah kama ni sheria kina manufaa kwa waliopangiwa sheria hiyo. Kwa hiyo hii ni sheria ya Allah ambayo kaiweka kama ni katika mipaka yake kwa viumbe wake. Liamilu biha, waitumie iwe ni sehemu ya maisha yao. Kafanya mtu kosa fulani, hukumu yake ni fulani. Kama hivi pametokezea kifo, kafa fulani, ana mali, isije ikawa mali ni kinyang'anyiro cha watu wenye nguvu. Utaratibu Allah pia akaupanga mwenyewe, mali ya marehemu watakaostahiki kumrithi ni fulani na fulani na fulani na fulani, atachukua kiasi fulani, fulani kiasi fulani. Hakupewa mtu haki hiyo.
Ya kugawa mali ya mirathi ya marehemu. Kwa hiyo anasema tilka hududullahi, bimaana tilka ahkamu almadhkurati, hizo hukumu zilizotajwa hapo, sharai'ullahi allati haddaha liibadihi, hizo ni sheria za Allah alizowapangia waja wake, liamilu biha, ili wazifanyie kazi, wala ya'taduha, wala ya'taduha, wala wasizipuuze, wasizikiuke wakafanya vinginevyo. Sheria imenyoosha hivi, wengine mabingwa wanatunga za kwao, hii inatelekezwa au itatukanwa au italaumiwa. Hiyo ndo alichoonya Allah, musije mkazikiuka sheria hizi, mzitekeleze. Sasa wewe bingwa, tunga ya kwako, alafu hiyo ndo uisimamie, hiyo ndo uihimize, hizi zidhalilishe na upige marufuku hizi, sitaki kusikia zinasomeshwa, uone unamkomoa nani. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote kati yenu atakayekuwa ni mtiifu, obedient, anatii maagizo ya Allah kama alivyoyaleta huyo mjumbe wa Allah. Waman yuti llaha wa rasulahu, yoyote kati yenu mwenye kumtii Allah na kumtii mjumbe wake, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, Allah mwisho wa siku atamuingiza peponi kunako mito mbalimbali chini ya ardhi ya pepo hiyo. Yani maana yake, man yuti amra Allahi fima hakama wa amara rasulahu fima bayyana, au man yuti llaha fima hakama, yoyote kati yenu atakayemtii Allah kwenye hukumu zake alizohukumu, wa amra rasulihi fima bayyana, na atakayetii amri za mtume wake Allah kwenye yale aliyokuelekezeni. Mtume kabainisha jambo kwenu, alafu nyinyi mkalikubali mkalitia kwenye utendaji. Hiyo ndio ibada, na malipo ya ibada hiyo, aliyetangaza aabudiwe peke yake anasema atalipa hizo ibada. Mwenye kuwa mtiifu, yudkhilhu jannati naim, atamuingiza kwenye pepo yenye neema, allati, pepo ambayo tajri min tahti ashjariha wa tajri min tahti ashjariha wa abniyatiha al-anhar, pepo hiyo chini ya miti yake na chini ya majumba yake munapita mito. Yaani peponi kuna mito inayopita huko porini kwenye miti, mashamba, bustani, na huku mitaani kwenye majengo maghorofa kuna mito inapita chini ya majumba. Kwa hiyo kuna mito inastahili ikae huko porini na kuna mito inastahili iweko viamboni. Amesema Allah, mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, mfano wa hiyo pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu, ukuluha daimun wa dhilluha, vyakula vyake peponi vipo maisha daima, constantly permanent. Hakuna msimu wa mazao ya miti ya huko, siku zote miti ina matunda tu ambayo ni tayari kwa matumizi, na wala mwenyewe hamalizi shamba. Eneo ni kubwa, wewe na wake zako mtakuwa ni wachache, ndo nyie tu watumiaji, hamwezi kumaliza. Kwa hiyo miti siku zote peponi inazaa. Kwa hiyo Allah amesema ukuluha, vyakula vya peponi, daimun, vipo vya kuendelea. Hakuna msimu wa njaa huko, wala ukaambiwa matunda fulani yameadimika, si msimu wake, hayapatikani. Vipo siku zote. Wadhilluha, na kivuli peponi kiko siku zote, maana miti ni mikubwa, halafu imetanda, ina provide kivuli wakati wote.
Ndio maana Allah akasema la yarauna fiha shamsan wala zamharira. Mazingira watakayoishi watu wa peponi hawaoni jua wala hawaoni baridi. Hawaoni jua ya kwamba sasa hivi nje hakutokeki, nguo hazivaliki, kabidi tena upunguze nguo, utembee kifua wazi kwa sababu ya joto, utafute kipepeo au feni au utafute AC kama watu wanaoishi kwenye nchi za joto. Garini lazima muwe na AC, dukani AC, njiani kwenye vituo AC, kila pahala AC. Mazingira si rafiki. Na kwa wengine wanaoishi maeneo ya baridi mpaka anga inaangusha theluji chini. Kwa hiyo wao hawahitaji AC. Garini kuna hita, nyumbani hita, dukani hita, kila pahala hita. Wana regulate temperature iwe inaoana, iwe rafiki kwa maisha yao. Sasa hali ya hewa ya peponi iko fresh tu saa zote. Ukuluha daimun, vyakula vya peponi viko maisha siku zote. Wadhilluha, na kivuli peponi kiko siku zote. Hakuna jua kali litakalowatilifu watu mpaka wakapata shida. Wala zamharira, wala hakuna baridi kali itakayowatesa watu mpaka watafute tena mablanketi na vitu vingine au hayo mahita ili wapashe kidogo hewa moto. Hali yake ya hewa iko vizuri. Tilka uqba alladhina taqaw, hiyo ndo nyumba ya kufikia yenye maisha ya milele ya wacha Mungu watakaomcha Mungu hapa duniani. Wa uqba alkafirina, na nyumba ya milele ya kufikia ya makafiri, annaru, ni motoni. Kwa hiyo wacha Mungu watiifu ndo wataenda peponi na makafiri waasi wataenda motoni. Na aya nyingine Allah amesema mathalul jannati allati u'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameahidiwa wataingia na waishi wacha Mungu. Fiha anharun, huko peponi kuna mito, mimmain ghairi asinin, mito ya maji yasiyoharibika. Hutoyakuta hata siku moja yana mwani, yamefanya koya, yanalia vyura, yamebadilika rangi, maji mazuri saa zote. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, na peponi kuna mito ya maziwa. Maziwa haya ambayo hapa tunakamua kwenye chuchu za wanyama, ng'ombe, mbuzi, ngamia. Kule yanatiririka maziwa ya kabila nyingi tu, yapo kwenye mito tofauti. Mtumiaji anavyojisikia leo nataka maziwa haya, anatumia maziwa ambayo yanatiririka mtoni, lam yataghayyar ta'amuhu. Maun ghairu asinin, maji hayaharibiki. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kuna na mito ya maziwa ambayo siku zote ni fresh, hayabadiliki ladha yake wala hayageuki mtindi, yako fresh saa zote. Wa anharun, na kuna mito peponi, min khamri ladhatin lisharibin, mito ya divai au pombe ambayo ladha yake ni nzuri kwa mnywaji. Yaani ni kinywaji chenye ladha nzuri na kikiingia mwilini kina faida tele kwa mtumiaji, sio kama pombe ya hapa, unakunywa umekunja uso, roho inakukereketa, alafu unajiadhibu mwenyewe kwa asusa ya nyama iliyojaa pilipili kufuta ule ukali wa gongo. Yaani pahala ushakwaruza kwa spirit, alafu unatia na pilipili. Umependwa lakini mwenyewe hujipendi, unatumia vitu ambavyo si rafiki kwako. Lakini pombe ya huko ina manufaa kwa mtumiaji, inachangamsha akili yake, inamfanya awe smart saa zote. Wa anharun, na pia kuna mito peponi, min asali musaffa, mito ya asali safi. Hapa sijui unakuta asali ya nyuki wakubwa, asali ya nyuki wadogo, asali ya nani sijui, asali ya nani. Ziko kabila nyingi za asali zinatofautiana, nyekundu, nyeusi, nyeupe. Huko peponi unazikuta zinatiririka mtoni, asali za aina tofauti tofauti, halafu ni safi, hazina matoto ya nyuki wala nta. Asali safi inatiririka kwenye mto, nzito nzuri. Walahum fiha min kulli thamarati, alafu watu watakaoishi huko peponi watapata kila aina ya matunda. Lakini kubwa zaidi, pamoja na neema hizo, wa maghfiratu min rabbihim, watapata na msamaha kutoka kwa Mola wao. Yani yote maudhi walofanya duniani mpaka wakifika kuhesabiwa, kukaguliwa, kutiwa thamani kazi zao na wakalipwa, any mistakes, Allah atakuwa keshawasamehe walioingia peponi. Maana kama hakuna msamaha wa Allah, pepo isingekuwa mahala pazuri pa kuishi, kwa sababu mwenyewe huyo mwenye kuishi peponi angelikuwa ana simanzi kila wakati. Sijui huyu jamaa kama hatokumbuka maudhi nilomfanyia siku fulani pale, na akikumbuka tu sijui atachukua hatua gani, sijui kama sitofukuzwa humu ndani. Hukai kwa raha. Lakini kule kuthibitishiwa nimekusamehe na yale yameisha, sitoyakumbusha tena, we una amani ya kudumu. Mnafahamu hiyo maana yake? Yale yameisha ya duniani, kazi zako zishapigwa thamani, mazuri yako ni mengi kuliko mabaya. Kwa hiyo mabaya yamesamehewa, uko huru, unaishi kwa amani, maisha ya furaha siku zote. Kwa hiyo watu wa peponi wanaishi maisha hayana aina yoyote ya bughudha wala simanzi wala hofu ya kuchelea huenda likatokea jambo fulani. Kaman huwa khalidun finnari, hivi anayekwenda kulipwa malipo haya anakuwa ni sawasawa na yule atakayekaa motoni milele? Kaman huwa khalidun finnari, mwenye kupata matokeo haya kesho anakuwa kama yule atakayewekwa motoni milele. Wasuqu maan hamima, wakawa wananyeshwa maji ya moto siku zote. Faqataa amaahum, yakawa yanakatakata chango zao. Kwa hiyo wasifu wa pepo kuambiwa inapita mito chini yake, kuna mito inapita chini ya miti huko maporini ambayo kazi yake ni kurutubisha ardhi tu, miti kuifanya iko vizuri, inazaa siku zote yenye afya. Na kuna mito kama hii ya asali, pombe, juisi na vitu vingine vilivyotajwa kwenye aya mbalimbali. Hii sio mito ya kupita huko mwituni. Hivi ni vitu kwa matumizi ya mtu mwenyewe, inapita waliko watu mitaani. Imefahamika? Kwa hiyo siku hizi tunajenga nyumba zetu, lakini wenye uwezo ndo wanaweka mfumo wa maji, maji safi, maji taka, na paipu zake za maji machafu, paipu za maji mazuri fresh. Lakini pia kama kuna wengine wenye uwezo au wafanyabiashara wakubwa wakubwa wa mifugo, wanakuwa na mifumo ya usambazaji, uhifadhi, utoaji wa maziwa. Maziwa nayo yanatengenezewa mfumo kabisa. Kuna matangi kama yale ya kubebea maji au mafuta, yanasafirisha maziwa kwa wafugaji wakubwa wakubwa kwa wenzetu. Sasa usishangae kukuta kwenye jengo mna pipe, hasa watu wanafungua koki wanatia maziwa. Unataka lita ngapi? Nataka lita 1000. Anawekewa lita 1000 kama anavyowekewa mafuta. Sasa peponi hakuna mambo ya kufungua koki na nini. Allah akafanya maisha natural. Umefahamiana? Na vitu natural vinakuwa vizuri zaidi kuliko hivi artificial. Mtoni tu, mto safi, hakuna vumbi huko linaloharibu vinywaji au vimiminika vinavyopita. Mazingira yenyewe uliosifiwa ndo hayo. Kwa hiyo ni kuchukua kinywaji kikawa tayari kwa matumizi, hakihitaji process nyingine yoyote. Khalidina fiha, watakaoishi huko peponi watakaa kwenye neema hizo milele. Khalidina fiha bimaana makithina fiha abada, Watakaa milele kwenye mazingira na maisha kama hayo. Wadhalika alfawzu alazim, na hayo ndiyo hayo mafanikio makuu ambayo ndiyo goal la kila mwenye imani. Nipo leo hapa lakini nitaondoka, nataka nitengeneze future yangu ninakokwenda, niwe nina maisha mazuri, niwe nina matokeo bora, nipokelewe vyema. Kwa yule anayejiandaa hapa kwa ajili ya anakokwenda, lengo lake ni kupata mafanikio haya, na hakuna mafanikio makubwa ya akhera zaidi ya mtu kufanikiwa kuingia peponi. Tena huko ndo kuna kila aina ya neema. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna min alfaizin. Lakini kama hukufanikiwa kwa sababu ya kukataa kwako mwenyewe, na kukataa kwako ni kwa sababu ya kuasi. Mtume kuna siku alisema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu mimi wote wataingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Maneno ya Mtume wakati mwingine yalikuwa yanawashangaza au yanawapa alama ya kuuliza wanaoyasikia. Sasa akasema, kuna mtu anakataa kuingia peponi. Na wakamuuliza, ya Rasulullah, waman yaba, ewe Mtume wa Allah, nani anakataa kuingia peponi? Mtume akawajibu, man ataani, yule atakayenifuata mimi ninavyoelekeza, akatii muongozo wangu, dakhala aljanna. Matokeo ya kunifuata mimi nilivyoelekeza, maana ndivyo nilivyoelekezwa, ataingia peponi mtu huyo. Waman asani, atakayenikataa mimi akaniasi, faqad aba, huyu kakataa mwenyewe. Mmeletwa hapa kwa ajili ya ibada. Mimi nimetumwa niwe ni mwalimu, instructor kwenu, kukufahamisheni hiyo namna ya ibada. Hukutaka ninavyokufahamisha, umekataa kufanikiwa. Imefahamika vizuri eh? Man ataani, atakayenitii mimi kwenye vile ninavyoelekeza, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Waman asani, na atakayeniasi, hakutaka kunifuata nilichoelekeza, faqad aba, huyu kakataa kwenda peponi. Kwa hiyo wanaokataa ni hawa, waman yasi llaha wa rasulahu, na wale wanaomuasi Allah na mtume wake. Yoyote awaye atakayemuasi Allah akamuasi na mtume aliyetumwa na Allah, wayataadda hududahu, akaishi maisha ya kukinzana na mipaka ya Allah. Usifanye anafanya, fanya hichi anasema mie sioni faida yake, anawacha. Huyu yudkhilhu nara, Allah atamuingiza motoni. Waman yasi amra Allahi wa amra rasuli, mtu yoyote anayasi maagizo ya Allah na akenda kinyume na maagizo ya mtume, watajawazu ma haddahu ta'ala lahu, akaenda kinyume na yale aliyopangiwa yeye na Allah mtukufu, mina taati, katika mambo ya taa, kakhalifu, kafanya tofauti, huyu yudkhilhu naran, Allah atamuingiza motoni kesho. Khalidan fiha, na yeye akishaingia motoni atakaa huko milele, hamna siku anategemewa kutoka. Yaj'alhu mukhalladan fi nari jahannam, mtu muasi anapinga maagizo ya Allah na anapinga maagizo ya mtume, Allah anamjalia kuwa ni mwenye kukaa motoni milele. Yaj'alhu Allahu, Allah atamjalia mtu muasi mukhalladan fi nari au mukhalladan fi jahannam, ni mwenye kuwekwa milele katika moto wa jahannam. La yakhruju minha abadan, haitegemewi katu kuwa kuna siku atatoka huko. Maisha yenyewe hayana mwisho, unahesabu siku tu, lakini hazina mwisho, na haitegemewi kuwa kuna siku utatoka. Walahu adhabun muhinun, pamoja na kuwa yuko motoni, huko huko motoni ameandaliwa adhabu nyingine za kunyongesha. Yani walahu adhabun shadidun, atapata mtu huyu adhabu kali.
Ma'al ihanati wal idhlali, pamoja na utwevu na udhalilifu, wal adhabi wan nakali, na adhabu na mateso. Yuko motoni, lakini kuna na adhabu na mateso mbalimbali anafanyiwa, na hayo ndo maisha yake ya kudumu. Hana likizo wala vipindi vya mapumziko. Maisha yake yote ya kudumu yatakuwa ni hivyo. Kwa hiyo Allah kafungia hizo aya kwamba hakuzileta kiupuuzi upuuzi. Lakini cha kusikitisha, ulimwengu huu wa utandawazi na akina mama kuambiwa wadai haki zao. Kuna wengine wakifariki wazazi wao wanasema sisi hatutaki kurithi Kiislamu, tukarithiane mahakamani, mahakama ya serikali, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watoto wote ni sawa mbele ya sheria, wanarithi sawa. Kwa hiyo wasichana wa Kiislamu wanajua kwenye Uislamu wameambiwa lidhakari mithlu hadhil unthayain, lakini tukenda kwenye mahakama ya mheshimiwa nani sijui, tunagaiwa sawa sawa. Akipata mtoto wa kiume milioni 10 na mie zangu 10, sio mie nilipo milioni 10 yeye apewe 20. Mmeifahamu hiyo? Kwa hiyo watu wanaasi amri za Allah, hawakubaliani nazo, wanahisi wamedhulumiwa, wameonewa, wamedharauliwa. Kwa hiyo wameona mahala pengine haki yao imetimizwa, wanaifuata haki yao huko kwa Pilato. Msiba mkubwa. Sasa onyo ni hili, huu ndo utaratibu muumba wenu anataka kama waumini muende nao huu. Atakayeukataa huu ndo kuasi, ataingia motoni. Atakayeufuata huu ataingia peponi. Shekhe ametuwekea hapa maneno ya faida. Anasema istanbata ba'd al-ulamai min qawlihi ta'ala, baadhi ya wanawachuoni wa fiqhi wametohoa hukumu za kisheria za kifikhi kutoka kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, yusikumullahu fi auladikum. Allah akasema hivyo, maneno yanayoashiria anahusia. Yusikumullahu fi auladikum, Allah mwenyewe anakuhusieni vya kuwatendea wanenu. Sasa wanawachuoni walichotohoa hapa wamesema annahu ta'ala arhama min alwalidi biwaladiha, Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala muumba, yeye si baba wa yoyote wala si mjomba wa yoyote, yeye kaumba. Lakini Allah ana rehema kwa waja wake, anawahurumia waja wake zaidi ya mzazi anavyowahurumia watoto wake. Wa huwa al-ghafuru al-wadud. Qur'ani inamsifia Allah ni mwenye kusamehe sana na ana mapenzi makubwa na viumbe wake. Anatupenda, lakini la wanaopendwa hamnazo, hawapendeki. Kwa anasema hapa anaonyesha Allah ana rehema kwa viumbe wake kuliko mzazi anavyorehema kwa mtoto wake au kwa watoto wake. Haithu awsa alwalidaini, Allah mwenyewe kaweka wasia. Na sisi tunahimizwa sana. Mtume amesema asije akafikwa mmoja wenu na usiku anataka kwenda kwenye kitanda chake kulala, ila awe keshaandika wasia wake chini ya mto wake kauweka. Maana yake hujui, pengine kulala hiyo ndo hutoamka tena. Kwa hiyo ufikirie, nikiondoka kuna mambo yataenda ovyo, niyanyooshe kwa kuacha wasia. Sasa Allah mwenyewe ameweka wasia, ausal walidaini, amewahusia wazazi wawili, baba na mama. Na kila mtu ni mzazi kwa sababu ndo tunazaliana. We mzazi utakuwa ni mtoto kwa wazee wako, lakini ni mzazi kwa watoto wako wewe. Kwa hiyo wale wenye watoto Allah amewahusia biauladihim, nini wawafanyie watoto wao. Wenye watoto wamehusiwa nini wawafanyie watoto wao. Wayuayiduhu ma warada, na kinachoisaidia kauli hii kwenye aya ni hadithi iliyopokelewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lillahu arhama biibadihi min hadhihi biwaladiha. Wallahi, Allah ana rehema na huruma kwa waja wake kuliko huyu kwa mtoto wake. Kisa hichi kipo kimesimuliwa katika hadithi kwamba Mtume alikuwa katika safari na masahaba wake, wakamuona ndege na watoto wake makinda yake. Basi vile jinsi ndege anavyohangaika, ana vikinda vichanga, anatoka anakwenda kutafuta riziki huko, wengine wanakwenda mpaka baharini kuvua samaki, fasta anarudi kwenye watoto wake, anawachambulia, anawapa. Lakini anakuwa yuko makini huyu mama, vile akitoka anajua kaacha watoto wake, na kwenye mazingira kuna maadui wa watoto wake. Anakuwa hachezi mbali na akili yake yote iko huku. Kukitokezea hatari anakuja haraka kuwahami wanawe. Unaweza wakachukuliwa na nyoka na hivi. Basi kawaambia, mnamuona ndege anavyohangaika kwa ajili ya kulinda wanawe, anawatakia wakue. Mmefahamu eh? Anataka wanawe wakue, anahakikisha usalama wao, afya yao. Basi wallahi Mwenyezi Mungu Mola wetu ana rehema nasi zaidi ya yule ndege kwa wale watoto wake. Vile alivyohangaika, akapanga hichi, kaagiza hichi, kakataza hichi, yote ni kwa rehema yenu nyinyi wenyewe. Lakini ndo mwingine kaambiwa usinywe pombe inakudhuru, yeye ndo anaenda kujidhuru. Mwingine anapiga na bangi, anachanganya na unga pamoja, halafu linakuwa chizi tu mitaani, linasumbua watu. Kaumbwa vyema, lakini mwenyewe akaona hivi nilivyoumbwa sitaki niwe hivi. Kwa hiyo ni aya na hadithi. Wanawachuoni wamesema hizi zinaashiria Allah anatupenda sana, ana huruma sana na sisi, anatupendea mema, mafanikio. Lakini si wenyewe hamnazo, hatuelewi chochote. Tunayopangiwa tunayaona kama tumeonewa, tumedhulumiwa, tumedhalilishwa, tumedharauliwa, kwa sababu tuna akili, tunao uwezo kujipangia wenyewe ya kwetu, wakati sivyo. Hiyo faida moja. Faida ya pili, tanbihi anasema wajhul hikma, yani hikma iliyopo fi tadhaifi nasibi dhakari, kuliongeza fungu la urithi la mtoto wa kiume. Kuna hikma gani mtoto wa kiume akapewa kingi kuliko mtoto wa kike? Ndio anasema wajhul hikma, hikma iliyopo fi tadhaifi nasibi dhakari, kulikuza fungu la kurithi mtoto wa kiume, huwa ihtiyajuhu ila mu'natin nafaqa, mtoto wa kiume anahitajia sana nguvu ya kutoa huduma kwa wanaomtegemea. Yaani mtoto wa kike ingawaje ni mtoto, baba yenu ni yule yule mmoja, lakini mukiwa mko kwa baba, maisha ya huyu mtoto, mahitajio yake yako chini ya uangalizi wa baba. Baba ndo anahudumia, ndivyo sivyo? Kwa hiyo mtoto yuko kwao, japo ana mahitaji yake binafsi, lakini yule anayekaa na huyu binti anapaswa pia afikirie mahitaji yake, maana kama hukumtimizia mahitaji yake, Amani itatoweka. Ndio sasa maisha mnayaona, anakuja mtoto keshanunuliwa smartphone, kaja na kanzu ya shilingi 300,000, wewe hujamnunulia nguo eti. Na nje kuna watu wanataka umuone anapendeza, wanamnunulia. Kwa hiyo huyu ni mtegemezi. Pale anapotegemea mahitaji yake ya msingi yawe yanapatikana. Kwa hiyo jukumu litakuwa ni la baba. Baba hayupo, binti huyu labda kaolewa, mahitaji yake yote yanamtegemea mume. Hata kama huyu binti kwao ni milionea, kama kaolewa, nafaka, matumizi ya nyumbani ni jukumu la mume. Yeye kama ana chake akitoa inakuwa ni sadaka yake tu, anasaidia tu, kafanya ihsani. Akiachwa huyu anakwenda kwa walii wake yeyote. Kama mzazi yupo atarudi kwa baba, hayupo atarudi kokote, kwa kaka yake, kwa nani, mradi hakai peke yake kwenye Uislamu. Lakini nje ya Uislamu makafiri wanalea watoto wao wanapokuwa kwenye umri tegemezi tu. Akishamaliza sekondari anakuwa mwenyewe na kishapata utu uzima wake, anaanza maisha ya kujitegemea mwenyewe. Inawezekana mtoto wa miaka 15, 18 kapata kazi Afrika, wazazi wake wako Finland. Watakutana labda mwisho wa mwaka siku za Pasaka na Christmas na Pasaka. Na inawezekana mtoto wa kike akaenda kwa baba yake akamuonyesha boyfriend wake, baba, this is my boyfriend. Na sasa haya yanayosomeshwa, mtoto wako wa kiume anaweza akakuletea this is my boyfriend. Nasema uongo? Na hupaswi kumkatalia au kumkemea, ni haki yake. Lakini sisi tunachozungumza Uislamu kama tulivyosoma hapa, Allah kaweka mipaka. Mtoto wa kike lazima awe chini ya uangalizi. Sasa kama hayuko kwa baba atakuwa yuko kwa mume, hayuko kwa mume atarudi kwa kaka, atakuwa anategemea pahala. Lakini huyu wa kiume yeye ndo anabeba mzigo, ndo huyu dada yake akirudi anakuja hapa anamtegemea yeye. Sasa yeye huyu kupewa mara mbili bado pia hajapendelewa, kwa sababu atatumia kwa mahitaji yake ya lazima na mahitaji kama haya yanayozuka, anatakiwa huku, anatakiwa huku, anatakiwa huku, yeye ndo service provider. Kwa hiyo hikma ya kupewa kingi ni kwa sababu ya majukumu aliyotwikwa. Wa muanatu tijara, halafu pia anapewa kingi kwa sababu kwa mazingira ambayo Qur'ani inashuka, msingi mkuu wa uchumi wa watu ni biashara. Kwa hiyo huyu akipewa kingi kuliko dada yake itamsaidia hata kukuza mtaji wa biashara zake. Halafu pia ana jukumu la huyu dada yake kumwangalia wakati wote atakapokuwa na shida. Watakasubi pia anapewa hii kwa sababu ni msingi wa machumi yake ya aina yoyote. Anaweza kuwekeza kwenye shamba, kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye biashara, alimradi kwa mujibu wa yale ambayo yanamlazimu yeye, lazima awe na nguvu ya kutosha kuyahudumia au kuyasimamia yanayomlazimu. Watahammulul mashaqi, halafu anapewa kingi mtoto wa kiume kwa sababu yeye ndiye anayebeba mashaka mingi ya kimaisha kuliko wa kike. Wa kike ataenda kuzunulia dhahabu tu pesa zake ajipambe basi. Kubwa akipata na yeye mpenzi wake anaweza akamuhonga akazitumia hivyo hivyo tu basi, si kwa sababu ya haja za msingi. Fahamiana, eh? Lakini mwanamme anastahiki awezeshwe zaidi kwa sababu ana majukumu mengi kapewa. Fanafaqatuhu aktharu waltizamatuhu adkhamu, matumizi anayoyatoa mwanamme ni mengi, yani mahala ambamo anahitaji gharama mwanamme ni mwingi, na majukumu aliyotwikwa ni mapana, yako kwenye uwanja mpana, kama hivyo wanavyoambiwa waatu liyatama amwalahum au waati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabili wala tubadhir tabdhira. Kwenye ndugu zako wa karibu Zimo haki zao kwako, wape ndugu zako wa karibu haki zao, na masikini wape haki zao. Kwa mwanamme haya anaya practice zaidi kuliko mwanamke. Kwa hiyo yeye anastahiki apewe kingi, hakupendelewa, ni kwa sababu ya majukumu aliyotwikwa. Fahuwa ila almali ahwaj, kwa maana hii mwanamme anahitaji zaidi mali kuliko mwanamke. Lakini sasa wamepewa uhuru na wakiwezeshwa wanaweza, basi wanawezeshwa na wenyewe wanaweza, na mpaka na wao wanaoa siku hizi. Haya, kutokana na muda inshallah naona hizo aya mbili leo zinatosha, ila nazirudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno kuweza kudhibiti maana yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tilka hududullah, aya mlizosomewa hapo, maagizo yaliyomo ndani yake, hiyo ndo mipaka ya Allah kwenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, yudkhilhu jannatin, Allah atamuingiza peponi, tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambayo chini yake kuna mito inapita, khalidina fiha, wakiingia peponi watakaa milele. Wadhalika alfawzu alazim, na hayo ndiyo mafanikio makuu yanayolengwa na kutarajiwa na kila mmoja. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote anayemuasi Allah na mtume wake, wayataadda hududahu, na akakiuka mipaka yake Allah, yudkhilhu nara, mwenye kumwasi Allah na kukiuka mipaka Allah atamuingiza motoni, khalidan fiha, na huyu naye akiingia motoni anakaa milele. Walahu adhabu muhin, pamoja na kuwa yumo motoni ameandaliwa pia na adhabu za kudhalilisha. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lam, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil